Yes, hello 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 hello, ni Msakatonge OG mbele ya kamera, okay? Ye, nipo na bimdada fulani amazing sana, nimemkuta yupo location, yupo G ya tatu huko, sawa? Nimemkuta anapiga picha na mkulungwa fulani anajulikana kwa jina ya Kasi. So niliona sio kesi, nisipite tu niishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo alikuwa yajui kutoka kwake. Hii ni Alobo Vibe. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short tuseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Yeah, unyamwezi fulani hauwezi ukakosa hata kwenye interview tunaishi zetu mambo.
Poa, niko poa, ipo fresh kabisa.
Uko poa? Mishe vipi? Ipo fresh.
Yeah, mi naitwa Lydia.
Wanakuitaga nani? Lydia.
Mm,
Ah, jina nzuri sana, amazing, sawa. Maana yupo bidada fulani ambaye anaishi ara ya kwanza hapa, anajulikana kwa jina la Lydia. Ni sexy, sio poa bro. Acha tuishi zetu ndani ya Alobo Vibe. Lydia.
be.
Nimekukuta hapo jia tatu napiga picha. Sijui namtumia Msakatonge au vipi?
Hamna, nataka.
Umeshinaza tu kwenye simu.
Yeah,
Na post Facebook, Instagram, TikTok.
kawaida.
Kawaida si?
Yeah,
Yeah, ipo fununu nyingi sana kitaa kuwa anapiga piga picha anajiposti sana, atafuta mabwana tu. Ni kweli au vipi?
hamna.
Yeah. Ila yeah, anapiga picha kwa nini?
Ila kwa nini? Nataka tu niziweke kama kumbukumbu kwenye simu.
Kama kumbukumbu.
Yeah.
Hili maana tunaelewa sawa. Ipo bimdada wanapoposti picha sawa. Unajua mabraza wengi sana wanakuja, yani unaweza kukutana na mtu Facebook ndo safari ya kwanza, yani baada ya salamu kinachofuata hapo, dada unaishi wapi? Unaona?
Yeah.
Hey, nitumie namba dadangu tu tunachati. Watu kama hao waga unawajibuje?
Ah, watu kama
Najua washatokea kila bimdada ambaye na Facebook kuna watu washawafuata inbox.
yeah.
Eh bana, nitumie namba yako tu tunaongea nini, vitu kama hivyo. Na kinachofuatia hapo mahusiano inakuwaje? Ilishakutokea vipi?
Imeshanitokea sana tu.
Watu kama hao unawajibuje?
Watu kama hao. Naambia unaomba namba kwa nini? Kwa hiyo una lengo gani hadi upate namba zangu?
Yeah.
Kwa hiyo
Ila mvulana kuwa na ukaribu na msichana sio kesi. Unajua ni hata zile status viewers mnakuwa mnasaidiana ku view status.
ya ni kawaida, lakini nina mtu wangu ndo maana sitakagi.
Yeah. Upo kwenye mahusiano.
Ya
Una mwezi fulani hivyo ndio tunajua kuwa mabimdada kama hawa sawa, ambao wanapenda location sana. Wapo akina Mchina the boss lady, okay? Alafu wapo akina bimdada fulani hivi sasa majina kidogo amenitoka na waona sana Facebook wale bado kuwafuata ile. Upo kwenye mahusiano unasikia, mimi sipo kwenye mahusiano. Watu wengi sana wanaficha mahusiano yao. So bimdada hapa amefunguka sasa yupo kwenye mahusiano, ni comfortable fulani, mtu anakuwa na hajiamini hivi. Mimi nimependa kitu kama hichi sawa. Je, labda jambo lolote la kumwambia mpenzi wako akiona interview hii
mpenzi wangu,
ambapo naye kwenye mahusiano
ah, hakuna chengine zaidi ya kumpenda tu.
anampenda au si?
Ya
Na imetokea mimi ndo Msakatonge OG, nina kigari changu bimdada kuzawadia sawa, nataka tuwe wote, achana naye wewe, anakubali au vipi?
hapana,
Why usikubali wakati tunajua ni watu tunakimbilia mafanikio, lazima ukimbilie gari.
hamna, siwezi nikakimbilia gari.
Mapenzi kitu gani bana? Mapenzi siku hizi yani watu wanafanya mapenzi kwa nini? Yaani mnatagetiana, yani hamna upendo wa sasa hivi, achana naye kurubuni tu yule jamaa, mimi nina gari nakupa.
Ya hata wewe siwezi nikaamini kama una mapenzi ya kweli na mimi, so siwezi nikakubali, sipo tayari.
Au si? Upo tayari?
Ya.
Yes, okay. Labda kipindi kile ndio umeanza kuchepuka, sawa? Sio kuchepuka, umeanza kuchipuka, umeanza kujitambua kwa wewe ni msichana, sawa? Je, mwanaume wa kwanza kuja kuambia baby nakupenda, nataka tuwe wote, nataka tuwe na mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe, ikiwezekana hapo kesho kutwa tuje tuwe baba na mama tuoane kabisa. Mwanaume wa kwanza kabisa kukutongoza ulimjibuje?
Kumjibuje?
Ulimkubali, ulimkataa? Wa kwanza kabisa kukutongoza umeanza kujitambua kama msichana.
No, sikumkubali.
Au kumkubali?
Ya.
Ulikuja kukubali kama watano hivi kama sikosei. Kipindi kile nilikuwa nakuona pale A ya pili AD.
Mm.
Nilikuwa nakuona pale, ulikuja kumkubali watano ambaye ni my brother. Sema jina kidogo limenitoka.
Ah, imepita hiyo.
Vita.
Yeah.
Yes, bimdadas ambao wanaamini kuwa nikiingia kwenye tuseme brand sawa, nikitoka na Msakatonge, nikitoka na Chance Kivuruga King Villa TV, nikitoka na Spy Mkorofi, sawa, nikija ikitoka na Side Mnyamwezi, sawa, nikija ikitoka ni na watu ambao na brand akina Bakhresa, akina Mwijaku wa Kempu, nani, yani mwanamke anahisi kuwa nikitoka na watu kama hawa hapa Moja kwa moja nitakuwa maarufu.
Mm. Mm.
Lakini kulikoni ya kufikia target zake na malengo ambayo ni umaarufu na kupata fedha, kulikoni ya kupata vitu viwili hivyo, anakuja kuambulia mimba. Dada zetu aina hiyo, neno lolote la kuwashauri ambao wanaamini kukimbilia brand ndio mafanikio, lakini kulikoni kupata brand ya kupata pesa, anapata ujauzito na kutuletea wajomba nyumbani. Dada zetu aina hiyo, lolote la kuambia?
Ya, mi sina ushauri zaidi. Naweza nikamshauri mtu na anapenda kile kitu. Ya, inaonekana hakuna sababu ya kumshauri, maana mtu akiwa kwenye mapenzi huwa hasikii mashauri. 1 kwa 10 ndo anasikiaga. Ya, mapenzi ni kitu kibaya, kinaumiza, hata mimi nishawahi kuyapitia sana.
Shapitia.
Ya.
Asmani alikutenga.
Kawaida hiyo ya wanaume siku hizi hapa camp.
Kawaida. Kawaida yani wanaume sasa hivi yani hawaaminiki.
Ya, hata wanawake wengine hawaaminiki.
Kwa ukimpata ambaye anakupenda kwa kweli, yani mapenzi ya dhati yale mshikilie.
Yaani namshikilia kisawasawa kabisa.
Wazee, aweza akafurukuta sasa hivi.
Ya. Ndio.
Wenye mwezi fulani hivi mimi nankubali bimdada ambaye ni Lydia, sawa? Ye, hivi Facebook anatumia jina gani?
Mi natumia Lydia TZ.
Lydia TZ.
Ya.
Sasa inakuwaje mkongo waweka TZ kule mwisho Nyamwezi au vipi?
Acha niweke hivyo maana mi nilizaliwa huku huku na nikakulia hapa hapa Tanzania. Ya, inabidi nivumishe tu ajue kama huyu hapa. Wataelewa kwa kuwa huyu ni Mkongo, lakini kwa kuwa amezaliwa Tanzania ndio maana aliona avumishe tu hivyo.
Msanii mmoja ambaye namkubali hapa kambini Nyarugusu.
Hapa kambini Nyarugusu. Wasanii yaani hivyo sifuatiliagi zaidi sana vya wasanii wa hapa.
Pibo unamjua?
P-Boy. Ya, namfahamu.
Diki unamjua?
Diki namjua, Diki na Rocky na Dozi ndio watu ambao nawakubali sana.
Diki na Rocky na Dozi. Ila Rock Nation right now hayupo Midoshi TV, ashaondoka pale, sawa, tupo naye hapa nyumbani.
Ya, naelewa Rocky.
Ushakutana naye?
Ya,
Sije maana Rocky aliniambia kuwa mwezi wa 8, sijui wa 8 au wa 7 ndo birthday yake. Alafu amenialika pale na aliniambia shemeji atakuwepo ambaye ni mchumba wake, sawa. Nashindwa kuelewa, sijui kama ndo wewe, maana sijui ni Lydia, sijui nani alitaja siku ile, sijui.
hamna.
Upo kwenye mahusiano na Rocky?
No.
No.
Rocky mi mama yake mdogo.
Wow. Alafu mimi nilikuwa sijui jamani, kumbe mamake mdogo Rocky huyu. Unyamwezi fulani, hongera sana kupata mtoto kama yule, maana mimi namuelewa na hekima zake fulani.
Ya.
Labda tusilolijua kutoka kwa Lydia.
Kwangu? Ni hayo machache tu, naona niishie hapo.
Machache. Pole pole ni mkorofi sana, gombana bombani na wenzake Lydia.
No, sinaga hiyo tabia.
Yeah. Unaga tabia. Da! Sasa mimi nimetokea sana kuvutiwa na Lydia. Hivi neno Lydia lina herufi ngapi?
Lydia. Lydia ina herufi 5 hivi.
Lina herufi 5, au sio?
Ya.
Mimi Msakatonge napenda sana umaarufu. Hivi kuna tofauti gani kati ya umaarufu na umashuhuri? Yeah.
Ya, ina utofauti kwa kuandika na kwa kutamka. Ya, ila
Ndio tofauti ambayo umeubaini hapa.
ndio mimi nimebaini hapo.
Okay, labda neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes.
Sina neno, niseme tu nawashukuru zaidi sana kwa kazi yao na Mungu awabariki waendelee ili kipaji chao kikue zaidi.
Asante. Okay.
Haya.
Je, nafanya kama nasinzia hivi alafu kumbe huku nimekaza. Okay? Mimi wanahitaji Msakatonge OG from Alobo Vibe. Je, nikukumbushe tu ikiwa kwa subscribe, like, comment na share, basi kisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short tuseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu hii. Asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako. Chao.